Na kwa taarifa yako nishakuchoka. Nataka talaka yangu maana sio nata faida ya ndoa. Naona nikamua mafuta tu.
Unasemaje?
We. Usiniambie.
Usitufanye sisi wajinga.
Tumefikiria, tumekaa, tumewachunguza wale wazazi hawana matatizo yoyote.
Wewe. Purukushani hizo za nini? Hizo purukushani za nini?
Sikwambii mpenzi.
Pole. Ndio maana nakwambia unioe.
Tokea niolewe sijakula hata siku hii moja.
Masiala
Sasa uniamini.
Ni kweli shangazi, hii sio fair.
Fair kitu gani sasa?
Ndio.
Ndio mimi napenda wake za watu la.
utaenjoy Penda tu wake za watu. Utakuja kufa.
Mbona kuniambia ombe wangu mimi unataka kuniponza?
Niambie tu, usijali.
Wewe unajua. Basi kama unajua ni mtu mzima, kaa mchunguze mkeo. Utajua tu na utakuja kunifuata.
Nataka uwe mkwe wangu.
Shida.
Haya.
Wewe, angalia wewe.
Niangalie nini?
Fyako lakini.
Hawezi kuniuliza naenda wapi? Yaani alonioa.
Inafikia stage mimi natoka nyumbani kwetu unakuja kwenu kuleta vitu, unaiba nyumbani kwa mamangu kuleta kwenu kwa sababu ya kaka.
Usiondoke bwana.
Bwana mimi nawahi atarudi kule nyumbani sasa hivi.
Kwenye michezo anisumbua wewe peke yako tu. Kwa sababu gani lakini? Hauoni hata aibu.
Kwa unataka kuniambia yani maana yake kila mtu ana laki vyake vyake.
Yaani kwamba sijawahi kulala hata siku moja na wala sitegemee na wala siwazi tu.
Huyu wote shangazi huyu kuniletea misunami humu ndani.
Sawa. Lakini mbona mnafanyia hivyo shangazi?
Hatujakufanyia hivyo.
Na una Mungu wewe dada yako ndo kaja. Yaani licha dada yako wewe leo.
Wewe utanifanya nini?
Wewe mimi sitaki kelele, mimi sitaki kelele.
Ah, kuna jamani.
Mwanamke leo mbona mpaka sasa hivi kimya? Mama yake atakuwa amempa kazi nini? Atakuwa amempa kazi. Da. Atakuwa amenifelisha mimi huyu kanichoma. Niambie mpenzi wangu.
Safi vipi?
Nimekaa hapa mpaka nikasema huyu mtu vipi?
Umekuja muda?
Sikwambii mpenzi.
Pole. Ndio maana nakwambia unioe, tuoane kwa mambo haya kunisubiria subiria. Maana nilikuwa na kazi leo nyumbani.
Yaani nilijua tu.
Wewe hata sio kwa kazi zile. Yaani nilikuwa nafanya kazi mpaka nikasema sasa leo yule mtu akiona ndo nimemkalisha leo.
Na mimi nimekaa hapa kila nikitafakari nisema mbona mpaka muda huu? Lakini nikasema siondoki.
Si unanijua hata kama muda umeenda nitaforce nitafanya mpaka ninavyojua mpaka nifike.
Na wewe yote mama yako.
Mwache tu bi mkubwa.
Mbona kupendaga hapo unanipenda eh?
Bora nimuuze bi mkubwa mimi sikukuuzi wewe.
Kweli hata mimi nafurahi.
Niambie.
Kuhusu yale mambo yote, sio?
Ndio.
Bwana, kiukweli mpenzi wangu. Pambana sana kuhusu kazi yangu, unajua? Lakini Mwenyezi Mungu akijalia heri kila kitu kitakaa sawa.
Jitahidi. Najua, ndio maana kila siku mimi nakwambia.
Ndio.
Yaani bora lipitike ndoa. Yaani tukishafunga ndoa mimi tutakuwa na amani.
Hiyo swala mimi nalipambania ndio.
Lakini maisha haya ya kuishi hivi tunakuja tunaona kisimani, niende dukani unisubirie njiani. Haya sio maisha mazuri.
Kweli hata mimi siyapendi.
Maana tukishaoana tupo kwetu tuna enjoy. Kuliko hivi tunavyokutana wewe upendi.
Mimi tena. Hata sina kukwambia.
Mimi nakwambia dua mwanzo kila siku nikikaa nakwambia dua. Ili ufanikiwe tuje kulipitisha lile jambo.
Kweli.
Hata bibi mkubwa kwanza naye apate kupumua, maana kila siku kutwa kucha vichochoroni tu. Ndoa hakuna. Sijui nini na nini. Nini na nini, ndio maana nilifanya kusudi kunipa kazi ili kuanzia asubuhi mpaka jua likizama mimi nitaenda wapi? Nimechoka na lala.
Kweli.
Lakini na force kukuridhisha wewe na wewe ndio uniridhishe.
Basi usijali bibi wangu.
Sio uniridhishe mimi, tunaridhishiana.
Nafurahi. Nafurahi kusikia hivyo, nakupenda.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Kwa kweli nitapambania juu ya hilo.
Pambana bwana, mimi nimechoka bwana kukaa hivi bwana, tunaonane hivi.
Usijali baby.
Ikipita ndoa tunakuwa tunaishi kwa amani, tule tusile, lakini tunaonana. Mpenzi wangu nakupenda, nikikuona nimeshiba.
Nafurahi kusikia hivyo.
Niambie.
Wote utanioa?
Bwana, acha mambo yako bwana.
Basi alishamaliza tuondoke.
Ndio watu bwana, bibi mkubwa, maana nimemshiba. We.
Hamna, usijali hapo wote hata.
Wewe ndo nabeba mimi hapa.
Nabeba mimi usijali. Kila kitu leo hapa kwangu.
Mpenzi wangu beba.
Shangazi huyo.
Wow.
Karibu shangazi yangu.
Asante.
Haya, karibu shangazi yangu.
Asante na mambo muhimu niliyokuja nayo.
Yapi tena shangazi yangu?
Kaka yako kwanza nimemkuta.
Ndani sio kama katoka sijui. Hapo hata sijajua mimi na mambo yangu hapa tena.
Aya, tuyaache hayo. Kama katoka hayupo, lakini nimekuja na mambo muhimu.
Yapi tena shangazi?
Mazuri.
Ehe.
Nimekuja na mambo muhimu. Kaka yako nataka mwaka huu aoe. Yaani nimekaa mimi na mdogo wangu kule tumeshauriana aoe mwaka huu. Keshafikia sasa umri wa kuoa.
Ah, imekuwa vizuri. Mshauri mtoto wenu mwenyewe.
Au wewe unaonaje?
Ah, ni vizuri sana. Mimi mwenyewe nimefurahi tu shangazi yangu.
Kwa sababu mimi nimeshakaa kule na mamako mdogo, kwa hiyo tumeelewana kuwa mwaka huu lazima apate mke.
Nimefurahi sana tu kwa sababu hamna shida shangazi yangu. Nimefurahi sana.
Kama hamna shida basi inshallah kwa uwezo wa Allah.
Ila sasa je, muongee naye mwenyewe muelewane. Maana yeye ndo mwenyewe kila kitu. Inawezekana mimi nikafurahi hilo neno yapo yeye akawa asifurahi.
Inabidi afurahi. Kwa sababu nimekukuta wewe.
Si unajua vijana sasa hivi wanapenda kuenjoy tu kidogo kidogo, kufanya mambo yao yasiyokuwa na maana. Ndio wao wanaona kama maisha ambayo mengine tofauti kabisa.
Hapana.
Ndio hivyo shangazi, labda ndio mwambie mwenyewe mwanao. Atakuelewa shangazi yangu.
Mwenyewe ndio sawa, nitamwambia. Lakini sasa na wewe yani wote tuwe letu moja.
Sawa shangazi, nimekuelewa. Sijali ametoka ameenda wapi, sijui hata sielewi. Mimi tena niko busy hapa na hii mikoba yenu mimi nilisisha kusuka suka huko.
Ya kusuka suka. Lakini ni muhimu.
Niachie.
Na mimi shangazi naomba nitapata mmoja hapo.
Yai, usijali. Ukiisha tu shangazi yangu, usijali.
Kweli? Basi haina shida. Yaani ni hilo tu nimekuja nalo.
Haya.
Kwa hiyo jaribu kumwambia na nitafute.
Karibu sana. Haya shangazi, nitamwambia.
Nitafute kwa sababu kashafikia sasa yule kuoa.
Usijali kwa hilo.
Inabidi lazima awe na mke. Na wewe ukiita hivi wewe unasemaje?
Ndio, yaani ndio muambie, mseme nyinyi watu wakubwa hapo.
Ndio.
Afadhali mseme. Maana anapokaa na mimi kila siku anakaa na dada yake. Anakaa na dada yake ndio mle ndani.
Maana kama hivi nimekuja nibidi nikuone wewe, nimuone na ishi yako. Yaani ninakuwa raha kabisa.
Sana. Tunafurahi. Haya. Haina shida.
Haya sawa.
Jamani, hadi la sasa hapa sasa. Hayawi yamekuwa. Nuru yo anataka kuletwa hapa sasa. Sasa wanamuoa Nuru, wazazi washashabili li swala. Kuna kazi ipo mwaka huu.
Niambie dadangu.
Nikwambie nini ndugu yangu, hapo ulipokaa hapo ndo kanyanyuka shangazi sasa hivi. Tena wewe zurura zurura umezidi bwana. Unapenda kuzurura utafikiri kitu gani bwana? Ungekuwa hapa basi ungemuona shangazi hapo.
Nasema
Hakuna jambo limenikaloni hilo ndugu yangu, afadhali kuja sasa hivi.
jambo gani?
Shangazi kaja. Kakaa na baba mdogo akasema nimekuja hapa nimekaa na kaka yangu Kuhusu swala la Faso aoe. Wewe ndugu yangu, shangazi kaja hapa kakuongotea sana swala la kuoa. Mimi Faso kimaoni mwangu lazima Nuru sasa anaingia katika mji huu ndani ya nyumba hii. Upo? Hiyo salamu kutoka kwa shangazi yako. Shangazi kaja hapa tena kasisitiza, mwambie Faso aoe kashakuwa mkubwa.
Dada unasema kweli au unanilisha matango pori?
Sasa mimi nikutanie matango poli yao, mimi nakualisha na hapata wapi hapa? Tokea lini nikakutania ndugu yangu?
Shangazi kweli katoka hapa shangazi sasa hivi.
Sasa mimi nikuogope. Sijui niwape nini usiku, hiyo siku ya shughuli. Yaani sijui tu niandae kitu gani sijui nini.
Na maana dada unamaanisha kabisa.
Nuru. Hey. Nakwambia hivi kweli shangazi kaja hapo hapa. Wewe unafika unatoka huko tu na shangazi katoka kwenye kona huko, yeye nimetoka kumsindikiza nimerudi anakaa chini nafika wewe hapo.
Dada usinini matango pori ujue unajua jinsi gani ninavyompenda Nuru dada. Unajua jinsi gani nampenda Nuru.
Anakujua sasa kama wewe penda penda ndugu yangu, ukipenda unapenda kweli.
Oho. Mtoto wa watu kama namuona afu ninapompenda yule mtoto. Yaani namkubali afu mwenyewe si unaona jinsi anavyonikubali eh?
Sasa mimi naona.
Hiyo ndio itakuwaje dadangu? Sasa sipati picha yani. Shangazi kaja.
Kaja kabisa Faso aoe, kashakuwa mkubwa nakwambia. Mimi ndio nakwambia hivyo Faso aoe. Nimekaa na baba yenu mdogo tumeongea kule. Na aje nitafute, sikose kunitafuta. Nikasisitiza hilo neno, umtafute.
Ah, dada silifumbii macho.
Oh.
Yaani hilo siliachi. Leo hii siwezi kulala na kitu. Leo hii kwanza Nuru namfuata Nuru. Hilo dada. Shangazi yangu Nuru anampendaga yule. Wenyewe. Wenyewe.
Karibu. Ah, safi vipi?
Niambie. Uko poa?
Niko poa, karibu.
Asante.
Ah, mbona sio kwa surprise hiyo hapa?
Hamna, sijali. Vipi mama yupo?
Mama ametoka mara moja.
Pata nilikuwa na mazungumzo na yeye kidogo.
Ah, basi ngoja nikachukue. Surprise. Ah, niambie.
Safi.
Ah, unajua leo umenifanyia surprise kubwa.
Kweli?
Sio kwa moyo ulikuwa unanidunda.
Usijali bibi.
Ah, haya. Lete mapya.
Hapo yupo?
Nimekwambia pale bi mkubwa katoka. Unajua mimi nakutania eh.
Okay, poa, twende kwenye point basi.
Aha, twende.
Bwana mimi nimekuja. Nilikuwa sipo nyumbani.
Aha.
Lakini nilipofika nyumbani nilipata taarifa kwa dada kwamba shangazi leo alikuja. Na ujio wake mkubwa walikuja kupanga masuala yetu ya ndoa.
We, niambie.
Wewe subiri.
Picha inaanza, pressure inaanza. Aha.
Kwa hiyo wameniambia lazima mwaka huu nioe kwa mipango yao Na wanataka kufanya bonge la sherehe.
We.
Kwa hiyo nikiwa nikitafakari najihisi na furaha tu. Yaani siku ya leo nipo sasa peke yangu siwezi kuvumilia. Nikasema lazima nijitoe mwanga niende tu nikamwambie mpenzi wangu.
Alhamdulillah.
Unajua ninavyokupenda. Ndio hivyo. Hivi karibuni nitaleta barua.
We, usiniambie.
Ndio hivyo.
Ah, asante Mungu. Mungu nipe nini mie?
Ndio.
Ah, usiniambie.
Wewe basi ndio hivyo mpenzi wangu.
Yaani mpaka naona joto mwenzio. Unaniambia kweli ama?
Kweli kweli.
Sio kwa pressure hii nilikuwa nayo. Joto.
Amini, yani amini kuna.
Ah, mama sikaenda wapi? Nije kumwambia. Nini sasa?
Wewe naye umeanza. Mbona mapema?
Na wewe nawe.
Usimwambie kwanza.
Nisimwambie kwa sababu gani?
Mimi nataka nimwambie yule bi mkubwa nimtoe ya mwiko.
Utamwambia vipi unajua? Itakapoletwa barua itakuwa vizuri, atajua kwani hajui masuala yetu mimi na wewe. Isipokuwa haya sasa usimwambie kila siku.
Kwa nataka mimi leo nifurahi peke yangu kitandani.
Furahi tu. Mimi mwenyewe
Na mimi nataka na mama yangu naye akikaa ndani muda wote aseme alhamdulillah mwanangu wewe kapata mwenzie. Sio vizuri kama unavyojua bibi mkubwa anafungia hapa.
Sasa usimwambie kwanza. Na wewe
Asante Mwenyezi Mungu.
basi ndio hivyo.
Simwambii. Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Nitake nini tena mie?
Wewe nakwambia mimi mwenyewe kila nikitafakari.
Yaani hiyo siku naona kama inachelewa. Yaani kama iwe kesho tu hapo.
Ndio.
Nimuone mshenga akaja na barua mkononi.
Wewe.
Ndio maana nakupenda mpenzi wangu.
Sawa, mimi nakupenda pia. Ila nini unajua?
Nashukuru.
Ogopa mama yako.
Kwani unaogopa?
Wewe unamjua yule timbili lake. Korofi.
Wewe kwa kumuogopa hivyo, hana taabu.
Korofi, bwana mimi naondoka.
Basi sawa, mimi lakini sikusindikizi.
Usinisindikize. Yaani mimi wewe ukikaa hapa.
Maana nikisema ninyanyue mguu wangu labda mkubwa kama ana kinuso, utamwona huyo kafika.
Au sijali.
Mimi sikusindikizi.
Kwenye hilo sijali. Yaani mimi hapo wewe leo upo nyuma yangu. Sitaki kutembea.
Alhamdulillah Mwenyezi Mungu.
Kwa hivi. Poa bwana. Baadaye.
Haya, kwaheri. Maana hii fulani yuko naye hata yani nakuangalia mara mbili mbili. Haya. Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Yaani kweli nimeamini kwamba maombi pekee Mungu unayapokea. Yaani nimejitahidi kuomba, leo imetimia. Watu kama walijuaje? Mwenyezi Mungu, asante kwa ndoa hii. Yaani Mwenyezi Mungu nakuomba tena. Ya Rabbi, uniepushie na mabaya kwa huyu mwanaume. Yaani hili jambo hili litimie. Basi watu wabaya, yaani fitina za watu wote ziishe. Siamini. Yaani siku hiyo hapa uwanjani kutakavyokuwa bi mkubwa wangu ninavyomjua chereko chereko atakavyofunga. Hey! Jamani majirani sitaki niongee maana watu wa usda midomo kuangalia. Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Nakuomba tena tena. Tumwache Mwenyezi Mungu. La.
Amida. Mwanangu ndo anakuja leo.
Haya.
Kwa hiyo anapokuja naomba uwe mkweli. Kwa sababu yeye ana nia ya kutaka mke. Kama kutaka mke, namba yake imetoka kwako. Kwa hiyo atakapokuja naomba usiniangushe. Atakuja hapa, ni kijana mzuri tu, hana matatizo, halewi wala vigengeni, huwa yeye apendelei sana. Unaona? Hana tabu. Kwa hiyo nategemea nyinyi mtakuwa kwenye maisha mazuri tu. Na maisha kuvumiliana, maisha ya sasa hivi ni kuvumiliana kabisa kutokana na hali yetu tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo kama mnapanga na kupangua, maisha yanaenda.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Umenielewa? Nataka uwe mkwe wangu.
Haina shida.
Haya. Kwa sababu si unajua maisha yenyewe sasa hivi yalivyo, ndio hivyo vya kuvumiliana vumiliana tu. Hamna hamna, ipo ipo. Basi mtakwenda tu kama kawaida, maisha yanakwenda. Kwa hiyo usiwe na matatizo.
Sawa.
Ni Faso atakuja sasa hivi Faso. Usiwe na matatizo. Haya. Karibu mjomba, karibu.
Haya, sawa.
Aingia. Mjomba wewe.
Habari za saizi?
Nzuri tu.
Shikamoo.
Marahaba.
Za hapa shangazi.
Nzuri tu.
Wazima hapa.
Wazima tu, vipi dada kwa jambo?
Dada, jambo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi hapa nyumbani.
Si salama tu. Nadhani nimepata ujumbe wangu.
Ndo nimekuja hivi.
Ndio umekuja. Safi kabisa. Tumekaa mimi na babako mdogo. Tulifanya ushauri pale. Kwa hiyo kama sijasalisha kwambia.
Nimezipata ndio maana nimekuja nimetika vitu.
Kwa hiyo kuna mchumba mwenyewe ni hapa. Mimi na kaka. Anaitwa Hamida, ni huyu hapa. Tumemaliza kila kitu. Tushapeleka barua kwao, wameshasoma, majibu yamesharudi, kila kitu tumeshamaliza, bado wewe Hamida.
Tabe.
Mchumba mwenyewe ndio huyu. Wasu. Ndio mwanangu mwenyewe ndio mchumba wako huyo. Hana matatizo huyo. Hana uhuni huyo. Sio kumpenda vijiwe huyo, hamna. Sio na wasiwasi. Sio umeona? Basi haina shida au unasemaje?
Haina shida.
Haina shida.
Mimi nimekubali.
Sawa sawa. Umeridhika eh? Sawa. Naona mwanangu kafurahi hapa. Usiwe kuwaza sana. Si kwamba tumeshamaliza. Au unaona kama una furaha furaha hivi?
Shangazi. Mimi sina la kuongea ila nakuomba na maongezi naye kidogo tukaongea.
Unaongeza nini? Ah, sina shida. Hamida. Kuja tutoke kidogo dakika moja. Ah, bana mambo yake.